There are so many words that I can use to describe my father. He embodied many qualities: courageous, loving, generous, smart, and so much more. To me, he will always be the best father ever. I thank God I had a father, and I'll always have him even in his absence. Even though he is not here physically, I will always love him even beyond the grave. Surely, if I start mentioning all the things he has done for me and my family throughout my 18 years of life, I don't think I'll be able to finish mentioning all of the things that he did for me. I know for sure my dad was a pinnacle of many things in Tanzania, Africa, and the world. He set records unmatched. He made his own legacy. He was a symbol of what he built from the ground up. Dr. Faustin Ndugulile is not only a father to us, he is a hero for us all. Daima nitakukumbuka baba. Asanteni kwa kuwa hapa.
Faustin alichaguliwa juzi juzi tu tarehe 27 mwezi wa 10 2024 kwenye mkutano uliofanyika huko Congo Brazzaville. Alichaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika, na ilikuwa ni kwenye uchaguzi wenye mashindano makubwa sana, mahala ambapo kura 46 za mataifa ya Afrika alipata kura 25 katika mataifa ya Afrika na akapata kuwa mshindi, akishinda dhidi ya wagombea wenzake wa Rwanda, Senegal na Niger. Na alitakiwa aanze kazi mwezi wa pili 2025. Sasa kwa nini Ndugulile hajaanza kazi? Kwa nini Mungu ameruhusu ashinde uchaguzi, achaguliwe na asianze kazi? Kuna umuhimu sana wa kupata tafasiri sahihi ya maisha ni nini na kwa nini tunaishi. Kwa nini tunaishi? Tunaishi ili tuje tufe? Kwa nini tunasoma? Tunasoma ili tuje tufe? Kwa nini tunafanya biashara? Tunafanya biashara ili tuje tufe? Kwa nini tunamiliki mali? Tunamiliki mali baadaye tuje tufe? Hii inanikumbusha msemo ambao sisi Waislamu husema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake kwamba sisi tu wako na kwako tutarudi tena. Msemo huo huo umesemwa na Wakristo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 36. Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwako, vinaishi kwa uweza wako, na kwako vitarejea tena. Sasa tulikuja kufanya nini? Kama tutarudi tulikotoka, tuko hapa kufanya nini? Mungu ametupa mission, wengine mission ya kisiasa, wengine mission ya kiuchumi, wengine mission za kiroho. Tutimize mission yetu mapema, muda ni mfupi.